Pili ni kutimia kwa unabii wa kuzaliwa upya taifa la Israeli. Kutimia kwa unabii wa kuzaliwa upya taifa la Israeli. Samahani, ninasema kuzaliwa upya.
Upya.
Israeli haikuanzishwa, ilizaliwa. Kibibilia. Ukisoma Isaya 66 mstari wa 8, anasema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Kwa mujibu wa tafsiri ya unabii, neno kuzaliwa nchi siku moja na taifa kuzaliwa mara ni unabii unaohusu kuzaliwa kwa Israeli ya sasa, kwa sababu zilikwisha kuwepo nabii zilizotabiriwa. Kwanza Ezekieli 37 ambayo juzi Bishop Ngonyani alizungumzia. Sasa mimi nauchukua ule mstari unaolenga moja kwa moja, yeye alizungumza habari za mifupa, mimi nalenga maandiko moja kwa moja yanayosema ambapo Mungu alitabiri akisema hivi, Ezekieli 37:21 mpaka 22, anasema, ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitatoa wana wa Israeli toka, nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote, wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele. Mwisho wa kunukuu.
Umeongea kwa msisitizo sana hiyo.
Nitawatwaa toka kati ya mataifa walikokwenda.
Walikokwenda. Israeli ya kale wakati inatawanyika ilishagawanyika mara mbili, alieleza Bishop Ngonyani.
Yeah. Mm.
Yuda na Benjamin wakawa na taifa la kusini na mataifa 10 yakawa kaskazini. Baadaye yakasambaratika, naona ikabakia ile ya kusini, baadaye na yenyewe ikasambaratika, ikatoweka.
Yeah, yote.
Lakini kabla ya hapo Ezekiel alishatabiri kwamba itatokea hivyo na atawarudisha. Yeremia 23, Yeremia 23 mpaka mstari wa 3 mpaka wa 4. Yeremia 23 anasema hivi, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Sasa unabii huu ulitimia mwaka 1948. Ikazaliwa Israeli, ikazaliwa upya siku moja. Unajua, uhuru wa kawaida wa kisiasa huwa unatangazwa, yanafanyika maandalizi, bendera zinapandishwa. Hii ilizaliwa kwamba jamani, tuko huru, sio tunaomba uhuru, tuko huru. Yaani ilitangazwa uhuru, ndio kuzaliwa. Na toka ilipozaliwa ni nchi moja, na imekuwa sasa ikipanua mipaka yake na rais mmoja. Unabii ule wa kuzaliwa, alafu unabii kwamba watakuwa taifa moja chini ya mfalme mmoja na hawatakuwa tena falme mbili, na watakuwa taifa moja milele. Sasa hiyo ni ushahidi wa pili wa kutimizwa kwa unabii wa Mungu ukazalisha mgogoro. Toka mwaka 48 kumekuwepo sasa na mapambano ya kutimizwa Kwa unabii huo, na mpaka leo tunapoendelea vinakitendeka Mashariki ya Kati, hiyo ni mojawapo ya kutimizwa kwa unabii.